Ili nihubiri kwa ujasiri, ili siri ya Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya maandiko ni maandiko ambayo iko na kitu ukiyasoma, ukiyafikiria.
Yes.
Maana maandiko inakwambia, nifungue kinywa changu nikaweze kuhubiri, nifungue kinywa changu nitabirie wapendwa, nikaweze kuponya, nikaweze kuponya.
Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio.
Mwaka huu wacha nikwambie, utaambia kiziwi aweze kusikia.
Yes. Ndio. Yes.
Mwaka huu utaambia kiwete asimame na atembee.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mwaka huu hata wakinena, mtumishi wa Mungu hatawaombea wakiwa walikuwa wanaenda hivi, hawa waende sawasawa.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watembee sawasawa, watembee sawasawa, watembee sawasawa, watembee sawasawa, maana wako na Mungu, maana wako na ujasiri.
Yes. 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 Ndio. Yes.
Sisi tuko na ujasiri.
Yes.
Mtumishi wa Mungu ako na ujasiri, akaweza kuombea mtu akiwa na shida ya presha, akiwa na shida ya damu.
Yes. Yes. Ndio. Amen.
Masaya Rokadoroboshi Ibuba.
Amen.
Yesu anaweza, Yesu anastahili.
Anaweza. Anastahili.
Kwa nyumba yako, wacha nikwambie, chochote kinayekusumbua lazima Mungu akuondolee, lazima Mungu akuondolee.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Sijui unateswa na nini, Yesu anakuondolea, Yesu anakuondolea.
Yes. Ndio. Yes.
Siku ya leo Yesu anakuondolea.
Ndio.
Mapepo yatatoweka, mapepo yatachomeka, hautasumbuka tena kwa biashara yako, hautasumbuka tena kwa kazi yako, hautasumbuka tena.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Yesu anastahili, Yesu ako na uwezo, Yesu ana uwezo, anabadilisha.
Anastahili. Anaweza. Anaweza. Anaweza.
Maandiko inasema kama Paulo na Sila walipowekwa gerezani, walipokuwa na ujasiri wa kuomba, maandiko inasema Paulo na Sila waliomba, milango ikafunguka, milango ikafunguka, minyororo ikafunguka, maana walikuwa na ujasiri kwa Mungu ambaye wanaabudu, kwa Mungu ambaye ako na uwezo.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Amen. Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Tunaona mtumishi.